Wananchi wa kijiji cha Ifumbo, kata ya Ifumbo, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamelazimika kuzikimbia nyumba zao baada ya jeshi la polisi kuwatawanya kwa mabomu ya machozi mto Zira, wakidai mwekezaji mwenye asili ya Kichina aondoke eneo hilo kwa madai ya kuharibu mazingira. Awali wananchi hao wanapaza sauti zao mbele ya mkuu wa polisi wilaya ya Chunya na diwani wa kata ya Ifumbo Winston Mpila. Wananchi hao wakiwa eneo la mgogoro wamedai kuna uharibifu mkubwa wa mazingira unaofanywa na mwekezaji.
Sisi kata yetu ya Ifumbo tunategemea sana madini. Kata yetu ya Ifumbo tunategemea madini. Lakini cha kushangaza Wachina wamekuja kumiliki madini ambayo sisi tokea mwanzo ndio tunayoyamiliki. Kwa mara ya kwanza wao walisema hivi kwamba tunaharibu mazingira, lakini yeye Mchina ndiye anaharibu mazingira zaidi.
Shamba. Swala pointi ambayo iko hivi sawa, sisi kiufupi hatuelewi uongozi jinsi ulivyokaa. Miaka 3 iliyopita nyuma hapo, zile ile ilikataza kwamba wanaua viumbe hai mle mtoni. Sisi wanakijiji watu tuliacha kuchimba, sawa. Mwaka huu mnaanza kusema sijui NEMC imehalalisha kule kupa sahihi, sisi gani zikarudi. Sisi hatutaki porojo. Tunachotaka sisi Wachina waondoke.
Naitwa Maria Mbano Chonde. Baba ni mkazi wa Ifumbo mimi. Tunaomba tuache watu wachache. Hali ngumu. Wazee wakienda kuchimba kule wanafumuliwa, wanazibuliwa. Kwa tunaomba Mama Samia utusikie. Mikono kwanza kama hatupo.
Lengo kuu la maandamano haya, tumeandamana kwa ajili ya kupinga kitendo ambacho hakina makubaliano na wananchi wa Ifumbo. Hatuna shida na uwekezaji wa Mheshimiwa Rais. Shida yetu uwekezaji uwe na tija kwetu, lakini kwa maelewano na mazingira rafiki kwa watu ambao tunaishi katika eneo hili. Kitendo cha kuchukua fursa ya kuvamia maeneo yetu ambayo ni miliki yetu, ndio ulisi wetu, kuweza kufanya kutumia nguvu bila kukaa na wananchi na serikali wakafika maliziano na kuruhusiwa kuweza kuyatumia maeneo yetu ni kitendo cha unyanyasaji, ni kitendo cha nguvu. Kwa mujibu wa katiba yetu hairuhusu hivyo. Kila kitu kinahitaji maliziano, ndipo tunasema nchi ya amani na utulivu.
Baada ya mjadala, diwani wa kata ya Ifumbo Winston Mpila anatoa maelekezo kwa wananchi wake akitaka kuwepo meza ya mazungumzo baina ya uongozi wa kijiji, kata, mazingira na wilaya. Ndipo ikafuata hatua jeshi la polisi, diwani na wananchi kwenda eneo la mgogoro ili kutoa katazo la kusitisha shughuli zote.
Kahekima kidogo kakuelewa, hata kama maneno yatakuumiza, kuwa na kauvumilivu ili tumalize kwa hoja hizo. Hoja yetu kwamba wao wanachokisema uwezo walionao ni huo. Kwa nini wale watu pale wapo? Kuna watu ambao waliwaidhinisha, wao wana jukumu la kuleta nini? Ulinzi tu na amani. Sasa sisi kuna hoja ambayo imetoka kwa ndugu yetu kwamba angalau wale wasimame. Mimi hiyo hoja ndo tunambana sasa afisa madini, tunambana afisa mazingira, tukimweleza hizo hoja. Turuhusu sasa hivi tuanze kuwatafuta hao watu waje, na watakuja watuhudumie hapa. Wananchi wale pale tumekubaliana ifuatavyo kwamba leo shughuli zote zinasitishwa. Mambo kabla hatujaja huku, kabla hatujaja huku tulikuwa na wananchi wengine pale Ifumbo, lakini tulikuwa na OCD na maaskari wengine wengi pale Ifumbo. Tumefanya nao mazungumzo. Mazungumzo tuliofanya ni kwamba jeshi la polisi walikuja wao kwa ajili ya kuangalia swala zima la usalama.
Hata hivyo, pamoja na katazo hilo, wananchi wamefunga barabara zote zinazoingia na kutoka Ifumbo huku wakichoma ghala la mwekezaji alilokuwa akilitumia kuhifadhia mabati na mbao. Mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Mbarak Alhaji Batenga, amesema hali ya usalama kijiji cha Ifumbo, kata ya Ifumbo, wilaya ya Chunya imerejea kama kawaida baada ya jeshi la polisi kuwatawanya wananchi kwa mabomu baada ya wananchi kubomoa ghala la mwekezaji Disemba 12 mwaka 2024.
Mpaka tunavyozungumza mchana huu, kijiji cha Ifumbo kiko shwari tu na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Taharuki ilikuwa ni jana tu, lakini mpaka sasa hivi, mpaka jana jioni kulikuwa salama. Mpaka sasa hivi mchana tunaongea na wewe kuko salama tu, watu wanaendelea na shughuli zao. Watu waache kujificha katika kivuli cha mazingira na kufanya uhalifu. Uchimbaji una sheria zake na una taratibu zake, na katika mazingira anayochimba kuna sheria zake na utaratibu wake. Mazingira ya kuchimba kando kando, labda ya chanzo cha maji, kuna watu wanaosimamia ambao pia ni NEMC. Na huyo mwekezaji yeye amefuata taratibu zote zinazotakiwa na anakaguliwa pia.
Sio kwamba anafanya tu kienyeji, hapana. Anakaguliwa na watu wa madini, lakini pia anakaguliwa na taasisi ya NEMC. Sasa wananchi hawezi kuwa NEMC. Maanake kusema kwamba kaharibu, wananchi hawezi kuwa NEMC, japo wanaweza wakawa chanzo cha kutupa sisi taarifa kwamba hapa pana uharibifu. Lakini isitoshe haya yamekuja baada ya kuwaondoa watu ambao wako pale pale kijijini. Hao waliingiza vifaa vyao mle ndani, waliingiza excavator zikawa zinachimba na kuharibu mto kinyume cha sheria. Kwanza wale waliokuwa wameingia waliingia kinyume cha sheria, hawana leseni, hawana lolote. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza pale pana stop order ya mahakama. Sasa nisingependa kuzungumzia mimi masuala ambayo yako mahakamani, labda nizungumzie tu masuala ya kiusafi, sababu hili swala kuna watu walivamiwa mle wameondolewa kwa mujibu wa amri ya mahakama. Sasa watu baada ya kuondolewa pale, kwa kuwa nao ni miongoni mwa watu waliokuwa na haribu, ni uchochezi tu ninachoweza kusema ndio unaoendelea pale. Lakini sisi katika usalama tumejipanga vizuri, na wale ambao wamehusika kama ambavyo wamesema kulikuwa na uharibifu, tutawasaka, tutawakamata, tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Kutoka hapa kata ya Ifumbo wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.